Ni siku nzuri, tuko na familia hapa, tunafurahi, na kama unavyoona niko na vijana wangu wawili pamoja na binti yetu wa mwisho huyu ambaye ni Mlasi. Yes, huyu kiongozi ametusubiri sana, amechoka mpaka amesinzia hapa. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu ambayo tumeweza kufika family size ya watu watano. Tulianza na Regina ule pale, lakini pia tukaja na huyu kiongozi ambaye anasinzia Freddy, na sasa hivi tumekuwa na Mlasi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Nafikiri watu wote ambao waliweza kutuangalia kuanzia mwanzo safari ya kwanza ile, lakini mpaka ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wameona masumbuko tuliyokuwa nayo kwa namna ya kutengeneza hii kundi tulio nayo sasa hivi. Hakika Mungu ni wa kushukuriwa kwa sababu wapo waliojifunza kupitia hayo, lakini pia na wengine wanaendelea kujifunza. Jambo hili hakuna chochote cha ajabu, lakini ni Mungu tu ambaye aliwezekanisha, na labda wewe hujaangalia, unaweza ukafuatilia safari yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka na kuendelea, ukaona tulikotoka. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Namshukuru pia mke wangu kwa kuendelea kunizalia watoto. Ninakuwa na watatu tayari. Hivyo leo ni tarehe 26. Kiongozi amelala kabisa. Tarehe 26 mwezi ule wa 12 mwaka 2024. Nashukuru sana, naendelea kumshukuru Mungu kwa yote. Na nitampea mama naye ashukuru Mungu kwa makuu yake, lakini na ndio tumalize mengine. Karibu.
Ya, namshukuru Mungu nimejifungua salama. Leo siku yangu ya kutoka. Nimetoka tarehe 26. Nijifungua tarehe 24. Leo namshukuru Mungu kwa makuu ambayo amenitendea. Nimejifungua mtoto wangu wa tatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu huyu hapa. Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Mabibi. Jina. Karibu mbele. Buni buni. Mwibala. Buni buni. Ana omi mama. Oh no no.
Regina, you are holding it.
Ina buni buni oh.